Mama wa msanii Diamond Platnumz ameishtua mitandao ya kijamii baada ya kushare ujumbe ambao unaonyesha ya kwamba ameenda kumtolea posa Nasibu Abduli. Sasa posti hiyo ambayo watu wengi imewaacha na maswali mengi, huku wengine wakijiuliza amemaanisha nani, amemaanisha nani? Kwa sababu Mama Diamond ameposti picha inayomuonesha yuko na watu ambao wamedai walikuwa Burundi, ikisema hivi hiyo caption ambayo aliandika, asalamu alaikum, basi familia ya Mama Shan tukaagizwa na Bwana Nasibu Diamond Platnumz kwa familia ya Fatuma Hussein Musi ya Burundi tumpelekee posa na matumizi kwa mchumba wa maisha yake. Basi bwana, tukajikusanya familia kwa kumuona mchumba, alhamdulillah tulifikisha mzigo salama tulioagizwa na boss Nasibu. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabbi. So hiyo ni caption ambayo ameiandika Mama Dangote. Wengine imewacha na maswali, wengine wakawa wanajiuliza kwamba amemaanisha nini, nini ambacho kimepelekea yeye kuandika hivyo. Sasa ukifuatilia kwenye moja ya posti za nyuma ambazo zilikuwa zinaonyesha kuna mvutano, wengine wanasema kuna shida kati ya Mama Diamond pamoja na Zuchu ambaye ni mchumba. Kuna shida kati ya Mama Diamond pamoja na Zuchu ambaye ni mchumba wa Diamond, kwamba hakuna maelewano, so yanapelekea kuna namna Diamond anachelewa kumuoa Zuchu. Unakumbuka tulisikia na kuahidiwa kwamba Diamond angemuoa Zuchu kipindi cha Ramadhani, yani before Ramadhani, lakini Ramadhani imeisha na Idi imepita. Nini kinaendelea? Wako ambao wanaamini caption ya Mama Diamond haijamlenga Zuchu, bali tu alikuwa akiongelea kuhusiana na bibi yake Dai ambaye ndo mchumba mwenyewe. Yaani akimaanisha ile utani wa kwamba Diamond kuna namna ambavyo mtu huwa anamtania bibi yake au bibi anamtania mjukuu kumuita mchumba. Kwa sababu Mama Diamond alisema kuhusu matumizi, kumuona na matumizi. So imekaa kama mjukuu hivi na bibi, kitu kama hivyo. Bado haijajulikana alikuwa Mama Diamond anamaanisha hivyo ambavyo watu wametafsiri ama hivi vingine ambavyo watu pia wanatafsiri ya kwamba sio mchumba kweli kama vile ambavyo watu wametafsiri. Wengine wakawaza kuna mwanamke alitakiwa Diamond amuoe, anatokea huko na nini, na Diamond alishakuwa amekubali vitu vya namna hiyo. Tusubiri tuone itakuwaje, labda nawe unaweza ukatupa mtazamo wako na tafsiri yako kwa namna ulivyoelewa hii caption.